Usiniletee, unasikia? Ala. Wewe unipe heshima yangu. Hapana, nini wewe? Unajua naweza turn around.
Turn, turn, turn tukuone. Turn.
Wewe boss.
Kwani unatishia nani, madam?
Bana
Hata even as you are trained, usicheze hivyo.
una record na nini na hii bullshit?
Acha.
That's the problem.
We've seen everything.
No, excuse me, who are you?
I'm the property manager.
Yes, and you're useless. Put damn cameras that work. Okay? They don't work. Do you know who I am?
I don't care who you are.
And I don't care who you are, okay? I don't care who you are. I will f you.
Wow.
No thanks. But no thanks.
Who do you think you are?
I'm the property manager.
Shika. Now, let me tell you. You don't know who you're messing with. Put cameras that work. Okay? They don't work.
Then come and
He just told me in the dark they don't work.
He's seen for himself.
Are you the one who's telling my son to be respectful?
Yes.
Because of Yeah, because you are.
Stupid.
Do you understand it? You are stupid.
Jeez.
Yes.
Look who's behaving like a
Yeah, you're stupid. You're calling me a white daddy. I hate you. It's because my kids are here. Guys.
Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Ai, kwani hawa watu wenye huwa ni matajiri huwa wanajionaje guys? Yaani huyu mwenye anamharass hivi si ni baba wa mtu, ni mume wa mtu. Hata kama amemwandika kazi ndipo ni bodyguard, ni mlinzi wake. We ndio yende mahali ifike mpaka unataka kumzaba makofi. Juzi pia kuna mwingine naye alikuwa ndo anaendesha vibaya vibaya kweli mfanyikazi wake, kwa sababu nataka msikilize hii before tuendelee.
Habari yako anti? Unafanya nini huku kwani? Ulikuwa unaosha sufuria? Unaosha huku ndani sufuria? Huku. Ulikuwa unaosha wapi sufuria? Ndoo gani? Hebu nionyeshe unaosha wapi? Bakuli gani? Gani? Hapo ulikuwa unaosha surely, seriously? Hapo ulikuwa unaosha sufuria? Hey. Auntie. Kwenyu hamna choo kama hiyo?
Hatuna.
Kwenyu ni wapi auntie?
Kakamega.
Kakamega. Kakamega. Kesho unabeba mizigo mpaka Kakamega. Unasikia? Unasikia? Nisifanye hivyo na kwani hujawahi tumia chokaa hiyo? Hujawahi? Mbona umechukua sufuria ukaweka ndani ya hiyo choo? Hiyo ni choo. Huku unajua nini? Kwani mnatumia choo gani?
Hiyo shimo mawe.
Shimo osha sufuria ndani ya choo. Kutoka kesho kwa nyumba au kanyagi. Au kanyagi kwa nyumba. Unatoka kesho. Sasa kujua, angalia venye masufuria zinakaa. Angalia venye masufuria zinakaa huko kwa hii nyumba. Angalia hizo masufuria. Siku ya kwanza nini boss? Eh? Auntie.
We.
Mtoto wangu
Kukuwa na pesa guys ni kitu ingine ya maana. Kukuwa na pesa, we, kuwa na pesa ujionee makubwa. Navyokuwa masikini unyanyaso ya kutosha. Sasa huyu mama ndio maana amefuatwa na polisi. Ndio maana hata kama ni tajiri, polisi ndio wao wamemkujia. Na ajali, anajipiga kifua mpaka anamwambia siwezi nikakuzaba makofi kwa sababu mbele ya huyu mtoto, kwa sababu ya huyu kijana wangu. Haya, anasukuma watoto. Hebu angalia yule mtoto vile venye ananyenyekea hata kuliko mama yake. Yaani ni mama ana shout. Anataka kupiga mtu lakini unapata huyo kijana ananyenyekea. Anamwambia mam, hizi ni nini? Mam, unafanya nini? Hii ni aibu gani? Hii ni nini? Niliwaambia guys, kijana ni mtoto wa mama siku zote. Hata kuona unafanya kitu, kuna vile venye ata react, ama kuona unafanyiwa kitu, kuna vile mtoto huwa ana react. Yule mtoto alikuwa anajaribu kuvuta yule mamake at least aingie ndani atulize pressure zake kwanza, lakini mama ndo we haunipi heshima, Hauni. Kwa hivyo ina maana sasa sisi masikini turambe miguu, nyinyi tukawarambe miguu hao matajiri. Au mama tana aibu guys. Pesa huisha, salimia watu na utu ni utu, ongea na watu. Uliambiwa pesa inaweza ikanunua vitu, but pesa haiwezi ikakupatia uzima. Kuna ugonjwa wenye kukushika, Hiyo pesa haiwezi ikakusaidia, haiwezi ikakuponya. Wewe uanguke hapa, hii pesa haiwezi ikakuinua. Hey, nimeonea imani huyo mwana huyo askari. Yaani huyo mama hata haogopi huyo askari amebeba hiyo bunduki kwa mkono. Still hata haogopi, ni mwanaume. Mimi hata naweza pata nguvu za kuongea na mtu mwenye ameshikilia hiyo, sinaona tu atageuka hivi animiminie niishe. Ah, huyu mama ana heshima. Amefanya vizuri kushikwa. Amefanya kwa sababu hiki kitendo amekifanya akiwa kwa office. But immediately polisi wakamfuata nyuma. Wakamfuata nyuma. Huoni mimi ni tajiri, hauheshimu. Sasa wewe na utajiri wako. Heshima mama, we ni heshimu ni kuheshimu. Hata kama ni mlinzi yule unamuona sasa hana maana, ni takataka, ndipo unamlipa wewe, unamlisha wewe, lakini heshima kitu ya maana. Ha? Umefuatwa mpaka mlangoni kwako, unataka kuzaba watu makofi. Mwingine naye ndio huyu guys. Ni housemaid huyu mwenye anaambiwa hivyo. Guys, kuna watu wengine wenye hata hawajaiona choo. Hata niliwaambia kuna watu wamekunya misituni tokea tangu wanazaliwa mpaka saa hii. Sasa ya huyu mfanyikazi mimi hata ndo imenichekesha kabisa, imenihuzunisha. Umekuja umepata mfanyikazi amefanya kitendo kama hiki. Guys, mwambie tu kwa upole, hapa mahali hapapaswi tena, hapapaswi kuosha. Tunatumia hapa kwa kukunya tu basi na kupamwaga mikojo yetu, lakini kuoga, lakini hii maji haitumiki kuosha masufuria. Basi na naelewa ile sufuria chukua itie chooni itupe kwa dula takataka. Kwani sufuria ni pesa ngapi guys? Na mimi hata sioni kama kulikuwa na umuhimu eti mpaka wa kumchukua video kumweka kwa hii social media. Haikukuwa ina maana. Alafu alijificha yeye akaweka msichana wenyewe hivi. Hii video haitawahi toka saa hii mpaka kizazi chake itakuja kuiona. Watoto wake watafikiria aje? Kwani mama alipokuwa hivi alikuwa mama hata hakusoma. Guys, hatujakuja kwenye manyumba zenu kutafuta kazi kwa sababu eti tuko na raha, ni shida. Wengine tumelelewa yani maisha yenye ni ya hohehahe. Hata hicho choo cha kukalia tumekiona huko kwenu. But hayamaanishi kwamba eti tumekuja kuona hicho choo hapo ndo mtunyanyase. Nionye kwa upole. Hata Biblia yenyewe inasema mwenzako akikukosea muonye, murudie kwa upole. Yani muonye kwa upole.